Jinsi ya kuangalia special number, unapiga nyota 149 nyota 01 nyota 03 reli, ndio unachagua namba moja. Namba moja hii hata mteja anaweza kuangalia, mteja namba moja tena, alafu ingiza MSISDN. Hii unaingiza namba unataka iwe special 0766667777. Mimi nimeandika, nimechagua tu hivi na sio lazima itoke hii, inaweza zikaje zingine. Haya, umeambiwa ingiza ICCID. ICCID unaandika ICCID ya kwenye line na sio ICC ya kwenye kibati cha PUK. Na hapo unaingiza ICC ya kwenye line kabisa. Haya, mimi leo nitaingiza ICC yote maana sina ICC hapa, sina line yoyote hapa ya Vodacom. Kwa hiyo nitaingiza ICC yote, nitabuni tu yani. Sawa, natuma hapa. Hii ni kuangalia. Kwa hiyo hapa nimeambiwa kwamba kuna message itaingia kwangu kwenye, nitatumia message, nitatumia namba kama nimeandika vizuri, nitatumia namba kwa namba za watu wangu, marafiki za nilizo namba nitatumia namba kadhaa, kwa namba 5 hivi. Kati ya namba 5 zile utachagua namba unayotaka. Kama ni mteja anaangalia mteja, anaangalia namba zake, akishapata hiyo namba ataenda kuswap. Na jinsi ya kuswap hiyo namba ni unapiga nyota 149 nyota 01 03 halafu reli vile vile, halafu unachagua namba 2 ambayo ni swap. Unabonyeza namba 2 swap, swap. Na hapa umeambiwa hapa, mimi nimeambiwa enter MSISDN to swap, ni namba iliyoingia na mteja amechagua namba gani, yani kama ni ile ile. Mimi nitarudi pale pale. Mfano nimepata hii 66667777, nitaandike hiyo. Umeambiwa enter agent ID. Agent ID ni username, ni ile username iliyokutumia kwenye message ambayo kule inaitwa username. Mimi nimeandika username, lakini agent ID main ni agent ID. Kwa hapa nitaandika ya kwangu. Umeona hapa nitaandika ya kwangu, nimeandika ya kwangu. Na enter agent ID, enter agent ID tarudia hiyo agent, enter agent ID. Hii agent ID ni username. Mimi nimetuma username. Usikosee hata kidogo, ukikosea maana haitakubali. Kwa mimi nitaandika hii ya kwangu pia, lakini usiandike hii ya kwangu, utaandike ile ya kwako niliyokutumia. Na hapo lazima utumie namba yako, namba iliyowezeshwa. Na ICCID menu ni unarudia zile ICC tena, zile zile utarudia. Kwa hiyo utaandika zile ICC, kwa hiyo utaandika ICC. Unaweza kuandika yeyote ile, lakini isiwe kibati cha kuswapia, lakini unaandika ICC kama ICC ya line kama line husika, line kama line, ndio. Nadhani umenielewa, nadhani umenielewa vizuri. Kwa hapa mimi nitaandika yeyote tu kwa sababu sina kwa sasa, ni kama nilivyosema mwanzo, 9 25 50 45 00 25. Mimi naandika yote tu maana sina ICC hapa. Na ICC lazima uandike ICC ya line kama nilivyosema mwanzo, lazima uandike ICC ya ndani na sio Ya kwenye kibati cha PUK unatuma. Imechelewa kidogo, kwa tuende sawa kidogo. Tuende haraka haraka kidogo, maana ukichelewa kidogo na yenyewe ndio hivyo, inachelewa pia, inakata. Moja da hapo kidogo nimechelewa, tuende sawa sawa. Ni swap kama nilivyosema hapa, namba nimesema nimepata hii mimi binafsi 777, ndio eh? Agent ID nilisema utaandika ya wapi? Hii niliyokutumia ambayo ni username yenyewe, na usikosee ICC kama nilivyosema, eti ICC username ambayo ndio hii agent ID. Usikosee, andika kama ilivyo, kama nilivyokutumia, usikosee hata herufi moja, hata herufi moja. Na hapa ICCID utaandika ICCID ya kwenye line kama nilivyosema mwanzo, 4500, kama nilivyosema mwanzo. Kwa usikosee ICC pia, kwa makini sana. Ukikosea ICC na swap inakataliwa. Ukiambiwa enter ICCID unaandika ICCID ya kwenye line hivyo hivyo tena, unarudia hii ICC ulioweka hiyo ulioweka, yani ICC unaweka, unarudia hiyo hiyo. Enter ICCID unarudia hiyo hiyo. Kwa hapa mimi kwa sababu sina, kwa hiyo usishangae kwamba ni maana naweza nikakosea pia mimi mwenyewe. Hiyo sitengenezi, ila hapo mimi nakufaje na kuonyeshea tu. Na hapo umeambiwa enter pin. Pin ni tarakimu nne za mwisho za namba ya namba iliyowezeshwa, hiyo namba iliyowezeshwa ambayo ndio hiyo. Tuseme tu mimi hapa naweka ya kwangu, hapa naweka ya kwangu. Oh, umeona, umeambiwa ombi lako linashughulikiwa. Hapa kuna mawili, kukubaliwa na kukataliwa. Na ikikataliwa manake kuna ukikataliwa ni kwamba utakuwa umekosea kati ya umekosea namba ya simu au ICCID au pia ICCID. Yani ukikataliwa utakuwa hapo umekosea ICCID, au kama sio ICCID umekosea ni username ambayo ndio hiyo agent ID, na kama sio hiyo itakuwa ni namba ya simu, namba ulioweka labda ulikosea au inatumika kwingine tumika. Na kama sio namba ya simu itakuwa ni pini. Kwa hiyo kuwa makini sana. Asante sana, bila shaka umenielewa ndugu yangu, tuendelee na kazi.